Tuliishia pale ambapo bidada Selina alikuwa akigawa dozi kwa hawa ambao walikuwa wanaumwa ugonjwa wa kisebengo, yaani rafiki zake ambao walikuwa wanamsema Kelly kama vile wao ni wakamilifu. Basi akayajua yale maandiko yanayosema usipojua wakati ambao unafaa, adui zako watapandana kama mwamba juu ya jiwe na wataacha wamekusagasaga na kukugeuza kama unga wa ngano. Baada ya kuwakabidhi vidonge vyao bana, yani kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha, Kelly naye akawa amefika hapo. Akaketi, jamani samahani, nilitoka kidogo. Oh, okay sawa, hamna shida. Hawa jamaa wanamcheki Kelly kwa wivu sana, lakini bidada anaendelea kumpakulia Kelly. Jamani, kuna shida yoyote? Hapana, nilikuwa naweka kila mtu kwenye nafasi yake. Bidada na mambo haya. Basi bana, baada ya kumpakulia Kelly na kujiridhisha kuwa ameweka chakula cha kutosha, basi akawa amemkabidhi Kelly kisha akamwambia endelee kupata. Mwamba kuwa na ajiza akaendelea kupatapata taratibu. Mara mama yake na Selina kafika hapa. Ah, jamani niliwaacha, lakini chakula kitamu si ndio? Na nyie mbona hamli? Tatizo lolote? Ah, mama hapana, hakuna tatizo, watakula tu. Wakapata msosi kama ilivyo ada, na wakati ukafika ambao sasa Kelly itakiwa arejee nyumbani. Kelly akaja na Selina sebleni. Mama, huyu Kelly anataka kuondoka. Samahani jamani kwa chote ambacho kimetokea. Hamna shida. Sisi pangu pakavu tia mchuzi tumeshazoea manyanyaso, lakini pia kila kitu ambacho kinatokea juu yetu tunakabiliana nacho tu kwa namna ya kisawa sawa. Hamna shida jamani. Pia tunashukuru kwa kuja. Mama naye alitia neno pale. Jamaa akasema, asante sana mama. Mara kaja mdogo wake na Selina kumwita Jay. Samahani, nguo zako hizi. Hamna shida. Wewe hizo nguo tu utavaa. Kwanza mimi siwezi nikavaa nguo ambazo tayari umeshavaa. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Jay akajifanya anampenda sana huyu mwamba na kisha kaja kumkumbatia kiwango na kweli. Ila kuna kitu alikifanya hata huyu dada Selina aliona. Nitakwambia baadaye. Basi bana, mshikaji akamgonga gonga begani mwamba naye akashtuka. Mbona upendo wa ghafla tena? Basi tutaonana siku nyingine. Basi naomba nikutoe. Hapana, hamna shida, mimi nitaondoka mwenyewe. Hapana, wewe ni mgeni wangu. Tafadhali ninaomba nikutoe angalau nikusindikize, sawa? Pia kubali bana, kubali akusindikize. Sasa mshikaji baada ya kuambiwa asindikizwe akakubali na kisha akawa anatoka nje. Lakini mshikaji huyo kumuita Jay bado alikuwa anaona wivu. Sasa Selina baada ya kumfikisha nje huyu jamaa kumuita Kelly akamwambia, ona sasa ni usiku tayari. Tafadhali baki tu hapa nyumbani kwangu afu utaondoka kesho, sawa? Sawa? Vipi kuhusiana na mama yako? Mama hata hana shida, utabaki tu. Nikibaki utafurahi? Ya, nitafurahi sana yani. Oh, okay basi sawa. Na nitabaki. Wow, nimefurahi. Bidada akamkumbatia huyu mwamba. Mshikaji akatabasamu kisha akaamua kurejea ndani. Ni kwamba tayari kuna kitu ambacho kinaanza kutokea kati ya Kelly na Selina. Tusonge nayo. Asubuhi Jay anaamka analalamika, ile saa yangu ya thamani imepotea jamani. Msitaki kuniambia kwamba Kelly ni mwizi amechukua saa yangu. Bidada anamcheki tu mshikaji. Inawezekanaje? Sikiliza. We Jay, usije ukamhukumu mtu kabla ya kuwa na uthibitisho. Hicho kitu nishakataa. Tumeelewana? Mama akawa mkali. Selina akasisitiza, ndio, huwezi kuanza kumhukumu kwamba ni mwizi. Wewe umejuaje kama ni mwizi? Basi tuende kwao tukaone. Basi ikabidi Jay na Selina waende nyumbani kwa kina Kelly. Wanamkuta Kelly hapa. Jamaa anafika anaanza kumdunda mangumi. Ugomvi unakuwa patashika nguo kuchanika hapa. Basi bana, ugomvi ukaamuliwa hapa. Sikiliza, mimi nilishakwambia huyu ni mwizi, kaniibia saa yangu. Sasa kwa nini unamtetea? Nimekwambia tulia. Wewe ni mwizi bana, umeniibia saa yangu, sasa iko wapi? Jamani, mimi nimekuja hapa, sikuwa na saa, sina chochote. Wewe ni mwizi, nimesema wewe ni mwizi. Basi mabishano hapa yakawa mengi sana. Lakini Selina akawa anamtazama mdogo wake jinsi ambavyo anajibaraguza tu, lakini ukweli wote anaujua. Anataka kumpigia polisi hapa simu. Selina akamwambia basi tulia, relax, nisubiri hapo kidogo. Kisha bidada wa kumwita Selina akatoka nje kwenda kuangalia kitu kwenye gari yao. Alafu mshikaji yuko anabaki amefura kinoma, yani analalamika tu. Bidada anafika hapa anamuuliza, hii ndio saa ambayo umeibiwa? Mshikaji anashangaa, saa yangu umetoa wapi? Kwa hiyo wewe umeniibia saa, si ndio? Wewe ni mwizi, tulia hapo. Selina anamsukuma mdogo wake, sikiliza, usijifanye kama hunazo. Nilijana ulimwekea kwenye mfuko wake. Tena nakumbuka ilikuwa hivi, akawa amesema kwamba anashukuru kwa nguo na mimi nikamwambia ni vizuri. Sasa wakati anagusa kwenye mfuko wake akagundua kuwa kuna saa. Akaniambia kuna saa. Sasa baada ya kunionyesha kwamba kuna saa nikamwambia basi hamna shida. Nikamwambia nitakaa nayo. Kwa hiyo nilikumbuka vizuri kwamba wewe wakati ule ambao ulikuja na kuanza kuzungumza naye, wakati unamkumbatia ulimwekea saa namna hiyo, si umeona? Kwa hiyo nikamwambia basi hamna shida, acha niende nayo wala sitie shaka. Kwa hivyo baada ya hapo niligundua kwamba wewe ndio ulimwekea hiyo saa. Hem, shika saa yako.
Jamaa akaona aibu, achukue asichukue. Yaani mbili haikai, tatu haikai, yani hii panga boy kabisa. Basi mshikaji kabidi ajichenge. Selina anabaki anasema jamani, samahani kwa hayo yote ambayo yametokea. Mimi namjua mdogo wangu. Basi huku nyumbani sasa mambo yakawaka. Eti huyu jamaa wa kumwita jana analalamika, umeenda kuniaibisha mbele ya yule boya, si ndio? Sio boya, umejiaibisha mwenyewe. Unafanyaje kitu kama hicho? Mama anasema, tulieni. Yule alienda kachukua saa kaweka kwenye mfuko wa Kelly ili amwite mwizi. Ni kweli? Mama akamwosha kibao kwanza kumtoa wenge. Nini? Akamtolea kwanza ulimi nje. Mama, kwa nini unafanya hivyo? Ili iweje? Mtu ambaye hana hatia, maskini kijana wa watu, mpole mtaratibu, unamwekea saa ili aonekane mwizi. Hivi una akili je? Mbona mnasahau mlikotoka? Hivi nyinyi watoto mkoje? Mimi sijawalea hivyo. Mama, jamaa akakasirika kisha akaamua kujichenga. Mama unamwona lakini? Basi bana, nyakati fulani hivi za usiku alikuwepo yuko Kelly pamoja na Judith, huyu ni rafiki yake wa kike. Basi katokea gari mbele ikawatinga, mara zikashuka njemba, zikamkamata Kelly, zikaanza kumpiga. Yaani nshombe shombe, kamate kamate nchinche, mdada anakimbizwa haieleweki. Judith naye amechanganyikiwa, jamaa akachukuliwa katiwa kwenye gari, hawa wakateleza. Nini tena? Bidada Judith anakimbia, lakini basi mbio zake hazikufua dafu. Miamba wakaja wakamchukua nani? Kelly, wakamtupa huku polini kabisa. Yaani huyo alikuwa ni Jay pamoja na rafiki zake ndio walifanya tukio hili. Basi wakazama ndani ya gari na kisha wakawasha gari wakateleza. Baada ya kuteleza, huku upande wa pili alikuwepo yuko Selina anapiga simu, anampigia Kelly. Mbona upokei jamani? Na umetoka wapi? Sasa Jay alikuwa ametoka huku kutekeleza ile tukio lake. Kwani mimi sina uhuru wa kutoka? Basi sawa, hamna shida. Mpuuzi mmoja wewe. Jay akatukana kisha kasonya akaondoka. Sasa unaye mbona hapokei simu jamani? Mara akafika nani? Judith huku nyumbani kwa kina Selina. Selina anakuja kumuuliza, vipi mbona na wewe usiku usiku? Unaniuliza vipi, si ndio? Ndio, nimempigia hata Kelly apokee simu. Kweli eh? Baada ya kumtuma kaka yako aje amteke na rafiki zake unamtafuta. Mimi mbona sielewi? Sikiliza, iko hivi, kaka yako mdogo wako yeye amekuja na rafiki zake wakamkamata wakamweka kwenye gari. Hem, subiri hapo kwanza kidogo. Basi bana, Selina ikabidi aende kuongea kwanza na Jay. Akafika huku kwanza kamuwasha kibao. Wewe mpuuzi, nini umefanya? Nakwambia, unanipiga kwa sababu yule mpuuzi, sio mpuuzi. Unanipiga kwa sababu ya mpuuzi, si ndio? Sikiliza, kama chochote kikimkuta, ama zako ama zangu, yani patachimbika. Lana sumaka koroboy. Bidada baada ya kumtolea nje kwanza Ujay akaamua kujichenga, jamaa wa kumwita Jay akabaki hapa analalamika tu. Basi bidada wa kumwita Judith akawachukua Selina pamoja na dereva wake mpaka sehemu ambapo jamaa alitekwa. Akamwambia ni pale pale ndio walimkamata. Wakaanza kujadiliana, wewe ndio ulisababisha. Baada ya majadiliano makubwa sana, ikabidi waingie sasa kwenye gari waanze kutafuta kuelekea uelekeo ambao wale jamaa walimchukua akampeleka nani? Kelly. Walimtafuta mpaka asubuhi. Sasa bidada anajaribu kupiga simu ya Kelly. Piga piga na wewe. Bidada kumta Judith amechoka, yuko ndani amelala tu. Ikabidi sasa atoke nje tu kusikiliza nini kinaendelea. Bidada Selina hakuchoka, kaendelea tu kupiga simu. Jamani, mbona hapokei? Hapokei. Wewe ndio umesababisha lakini. Simu ikapigwa ikapigwa tena. Baada ya kupiga tena mara nyingi, mara jamaa ndo anashtuka hapa. Yaani Kelly anazinduka, anashika simu. Mungu wangu, huenda Mungu akafanya muujiza hapa. Mshikaji anacheki simu, anataka kupokea. Lakini je, alipokea? Bidada anasema halo, jamani, ni mimi Judith. Amna, ni mimi Selina. Basi simu ikawa imedondoka pale chini, hakuna msaada. Bidada naye huku simu anakata. Sikiliza, nina rafiki yangu, acha nimpigie. Track simu. I say, tafadhali track hii namba ambayo ninakutumia sasa hivi, naomba unisaidie. Aliongea Selina akiwa anaongea na rafiki yake ambaye yuko vizuri kwenye masuala ya kutrack simu. Mara akatumiwa location. Amemtumia location. Niambie basi, ninashukuru sana, nimeona umenitumia. Oh Mungu wangu, Mungu akubariki sana. Basi bidada Selina alikuwa anashukuru sana. Jamani, location imetumwa, hebu tuende. Ikabidi sasa dereva wa Selina pamoja na huyu bidada wa kumuita Judith wachukuane kwenye gari kisha waende kumtafuta yule mwamba wa kumuita Kelly. Sasa huku tunaonyeshwa kwa Kelly. Kelly alikuwepo yuko hapa, yani haelewi kabisa, mambo hayaendi. Moja haikai, mbili haikai. Basi wakafika hapa wakawa wamemuona bwana. Sasa baada ya kumuona wanamkuta yuko hoi, yani bintaban, haeleweki. Ikabidi wamchukue na kisha wampeleke kwenye gari tayari kwa ajili ya kupatiwa matibabu, huduma ya kwanza na kupelekwa hospitali. Basi wakazama ndani ya gari, alikuwepo dereva wa Selina, Selina pamoja na Judith, ndani pia yumo Kelly ambaye ni mgonjwa. Gari kawashwa hao mpaka hospitali.
Basi huku yupo Selina, yupo na Judith. Judith anamtazama Selina anasema, jamani, mimi nitapokonywa Kelly wangu jamani. Huyu mdada kabisa anaonekana anamtaka. Basi Selina akawa ameaga ameondoka hapa. Sasa baada ya muda kidogo akarudi Selina akiwa na mama yake. Sasa bidada wa kumuita Judith anasimama. Mama anakuja anasema, jamani, nini hiki? Yaani pole jamani, mimi je sijamlea hivi. Tafadhali ninakuhakikishia hili halitajirudia tena. Naomba tu msamehe, sawa? Sawa. Basi bana, baada ya muda kidogo wakakubaliana kwamba sasa huyu jamaa kumuita Kelly pamoja na Judith wataenda kukaa nyumbani kwa kina Selina. Sasa Jay analalamika hapa, sikiliza, utake usitake lazima atakaa hapa, sawa? Ndio sasa nakwambia. Na mama yake sasa na Jay au mama yake na Selina kaja hapa akasema, sikiliza Jay, hawa wawili watakaa hapa, yani Judith na Kelly. Kwa hiyo kama hutaki wewe unaweza ukaondoka tu, tena usije ukanisumbua, sawa? Basi karibuni jamani, karibuni tuingie ndani. Selina akamkaribisha Kelly pamoja na bidada wa kumuita Judith ili sasa waingie ndani. Sasa siku chache mahaba tu alikwisha kunoga. Yaani Selina na Kelly mambo yamekuwa mbambam. Yaani mshikaji analishwa. Mara anaingia Judith. Anashtuka. Kile alichokuwa anajiuliza kwamba tayari Selina atamchukua Kelly ni kweli bana. Basi bana, baadaye kidogo ikabidi Selina na Judith wakae waanze kuzungumza. Hivi ni kweli unamtaka Kelly? Mimi simtaki. Ni rafiki yangu tu, rafiki yangu tu. Na hivyo tu. Amna bana, usinidanganye, macho yako yenyewe yanaonyesha. Sasa sikia, tufanye tu tumwambie ukweli afu tuone yeye mwenyewe ataamua vipi. Lakini huku upande wa pili amekuja Jay, anamwambia mama, hivi umeona upuuzi wa Selina? Eti anataka kuolewa na Kelly yule pangu pakavu tia mchuzi. Hivi kweli mama? Sasa kama nampenda, hapana mama. Mimi sioni shida, kama nampenda basi ni yeye. Mama, kwani una wivu? Inakuuma? Jamaa akakasirika kisha kaondoka, kaona mama pamoja na Selina wote ni wale wale tu. Basi mama kabaki hapa na msodoa sodoa tu mshikaji wa kumuita Jay. Lakini huku upande wa pili pia yupo Judith amekuja kuongea na Kelly. Kelly anasema, tangu naingia tu nimekuona huna amani, tafadhali njoo uketi tuongee. Basi bidada wa kumuita Judith akaja hapa kaketi. Eti Kelly, unampenda Selina si ndio? Hili swali gani hili unaniuliza jamani? Mimi tena? Wewe ni rafiki yangu bana, hem niambie ukweli, unampenda eh? Usinidanganye. Unajua mimi na wewe tumekuwa marafiki. Basi ni sawa, mimi nampenda. Ni kweli hata mimi naona. Hivi na mimi sasa hisia zangu yani. Wewe nakuchukulia kama dada yangu mdogo wangu wa kike. Nimekaa na wewe kabisa, sina hisia na wewe. Lakini mimi sikuchukulii hivyo. Mimi nataka zaidi ya urafiki, nataka niwe mwanamke wako wa maisha. Mshikaji akaona sasa hapa mbona mambo yamekuwa magumu. Anashika kichwa, amechoka kabisa. Ila ni sawa, sikiliza, mimi nakupenda, lakini ninampenda Selina. Selina mara kafika hapa. Hivi ni kweli Kelly unanipenda si ndio? Ikabidi wote wanyamaze hapa, tayari jambo limekwisha kujipa. Kwa hiyo hapa Judith hana lake. Basi bana, siku chache baadaye mama yake na Selina akaamua kuongea na Kelly. Hivi nampenda mtoto wangu? Mama, kiukweli nampenda, lakini mimi maisha yangu pangu pakavu tia mchuzi, nitamwezaje kumtunza Selina? Hamna shida, mimi nitakupa kazi kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo hata usiwe na shaka na maisha yenu yatakuwa vizuri, utapewa nyumba nzuri na mtaishi sawa. Tumeelewana eh? Mshikaji akasema, vipi kuhusiana na Judith? Kuhusiana na Judith nitampeleka shule aende akamalizie masomo yake. Oh, asante sana mama. Sasa Kelly hakuamini kabisa kitu ambacho ametendewa. Mama yake na Selina akaamua kunyanyuka kasepa. Sasa baada ya muda kidogo Kelly akaja kuzungumza na Judith akamwambia, sikiliza, mimi nimeambiwa nitapewa kazi kwenye kampuni na wewe pia mama amesema atakupeleka shule. Kweli jamani? Kwa mara ya kwanza sasa Judith anatabasamu. Na hivyo ndivyo ambavyo maisha yalikuwa. Sasa Kelly na Selina wanaishi kama mtu na mke wake, wanaenjoy maisha bata badatani. Yaani kila kitu kimeisha, mateso yamekwisha. Na hapa ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa. Usisahau subscribe, like, comment, lakini pia ukishare unakuwa umetisha kinoma noma.